Naomba nitumie nafasi hii kuwakumbusha wajumbe wa baraza waliopo hapa ambao ni wawakilishi wa watumishi wote wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuzingatia masuala yafuatayo. Kwanza, dira ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inaongozwa na dira na dhima zifuatazo. Kwanza ni kuwa taasisi yenye ufanisi kitaaluma na kuaminika katika kutoa huduma bora za kisheria kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na dhima ni kutoa huduma za kisheria zenye ubora kwa njia ya kuandaa sheria, upekuzi na majadiliano ya mikataba pamoja na ushauri wa kisheria kwa maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Ili kufikia malengo yaliyoainishwa katika dira na dhima ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, watumishi wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wanapaswa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma na misingi mikuu minne ambayo ni utaalamu, weledi, ubunifu, uadilifu na uwazi. Misingi hii pamoja na mambo mengine pia inatulazimu watumishi wote wa umma kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, utunzaji wa siri za serikali. Hivi karibuni kumeibuka tabia ya watumishi kuvujisha siri za ofisi huku wakifahamu kuwa kufanya hivi ni kinyume na miongozo, kanuni na sheria za nchi. Kwa hotuba hii ninayoitoa leo, nawataka watumishi wote wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhakikisha hawatoi nyaraka au taarifa yoyote ile ya ofisi. Kwa kufanya hivyo, unajipiga risasi wewe mwenyewe, tena risasi ya kwenye moyo. Sasa kuna kupona hapo? Ukitoa siri, maana yake ni kwamba unajidhuru wewe mwenyewe. Hivyo basi, mtu yoyote yule asidiriki kufanya hivyo, labda kwa kupata idhini kwa mujibu wa taratibu. Katika hili, kama ilivyo kwa mambo mengine ya utovu wa maadili, tutakuwa wakali na hatutasita kuchukua hatua za kisheria kwa yeyote atakayebainika kuvujisha siri za ofisi au siri za serikali. Hilo tukalizingatie sana. Baraza la wafanyakazi kwa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali lina wajibu mkubwa kuhakikisha kuwa kuna nidhamu ya kazi, maelewano, ushirikiano, upendo na mshikamano kati ya wafanyakazi na management ili kuleta tija na ufanisi katika uendeshaji wa shughuli za Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Pia watumishi wote wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wanapaswa kufahamu kwamba ni wajibu wetu kuheshimiana bila kujali tofauti zetu za kada na wadhifa tulionao. Hatua za kinidhamu zichukuliwe mara moja kwa watumishi wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali watakaobainika kuharibu taswira ya ofisi yetu kwa kujihusisha na vitendo vilivyo kinyume na maadili ya utumishi wa umma kama vile uvaaji mbaya, tabia ya ulevi. Wake mtu mwingine unakuta mlevi tu, mtu mwingine unakuta yuko mchafu, hayuko smart, mwingine ni mzembe, mwingine ni mla rushwa, mwingine ni mdanganyifu, muongo. Sasa wewe unakuwaje muongo wakili wa serikali? Kuna mtu mmoja aliniambia, bwana bwana bwana, pale kuna wakili pale muongo kweli kweli. Yaani mtu akikuita wewe ni muongo ni aibu. Tena akasema anakuwa muongo very unnecessary. Yaani muongo very unnecessary, unaamka tu asubuhi unakuja unasema da, nimepiga pilau mbuzi. Yaani basi very unnecessary. Wao kula pilau mbuzi unadanganya. Alafu very ndo very unnecessary kwa sababu sasa sisi inatuhusu nini kama ulikula pilau mbuzi au ukula pilau mbuzi? Sasa muongo wa namna hiyo ni hatari sana kupewa makazi mazito mazito kama haya. Kwa hiyo tuzingatie sana kanuni za maadili za mawakili Na tutakuwa tunazifuatilia kwa karibu kwa mawakili wanaokiuka maadili ya utekelezaji wa majukumu. The Office of the Attorney General, Discharge of Duties, Provision of Legal Opinion by State Attorneys and Law Officers in Public Service Guidelines, ile GN namba 32 2023 ambazo zilitolewa toka 2023, tutazitumia ipasavyo. Lakini na kwa watumishi wengine hali kadhalika. Daramu hapa yupo ananisikia, kwa hiyo hilo tutaliangalia vizuri. Wakurugenzi na wakuu wa vitengo kuhakikisha mnapitia na kujiridhisha na kazi zilizofanywa na maafisa ambao chini yenu, waliopo chini yenu kabla kazi husika hazijatoka nje ya ofisi. Kwa hiyo anaweza kuwa hajasaini mkurugenzi, amesaini mtu mwingine, lakini mkurugenzi awe na ownership na anajua kilichotoka. Na hali kadhalika DAG lazima awe anajua, hasa katika yale mambo ambayo ni makubwa makubwa, na linapokuwa kubwa zaidi Attorney General lazima awe anajua. Vile vile wakurugenzi na wakuu wa vitengo mtengeneze utaratibu wa kuwatumia maafisa waandamizi ili kuwajengea uwezo maafisa wa chini na pia kuendelea kudumisha weledi na ubora wa kazi zetu. Vivyo hivyo maafisa wa ngazi za chini wajenge desturi ya kupitisha kazi zao kwa maafisa wenzao ili kuondoa dosari za kimaudhui na kiuandishi kwa kazi zinazotoka nje ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na hivyo kuweka taswira nzuri ya ofisi yetu.